Bwana jambo la kupendeza, mwambie Bwana, nipe kibali ninapoenda kusikia kutoka kwako, niwezeshe ukanitende wema, ukafungulishe malango yangu kwa sababu ni Bwana. Maana anasema neno linapotoka kwake halitarudi bure, lazima litapata mtu wa kufanya kazi ndani mwake katika jina la Yesu. Haya, inua mkono wako, mwambie Bwana nipe kibali, mwambie Bwana niwezeshe ninapoenda kusikia, nipe sauti yako ya kiundani nikaweze kutenda jinsi unavyotaka katika jina la Yesu. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, fananishwi. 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 Uliyeketi simama katika jina la Yesu. Asante Bwana majeshi, mjakazi wako ameshasimama kwa ajili ya neno lako. Naomba Roho wako Mfalme akamhudumie, kinywa chake ukatie neno lako, kwamba nasi tunapolipokea na hata kusikia, Bwana majeshi ukaimarishe, Bwana majeshi wokovu wetu. Inuliwa kwa sababu u pamoja nasi. Zungumza naye akapata kunena itokayo kwako. Pokea sifa unapomtenda wema, kwa pendo na kwa damu yako Kristo tumeomba hata na kuamini.
Jiketishe chini, alafu salamia jirani yako kwa niaba yangu na umwambie tuko marathon. Nashukuru Mungu niko na kazi mbili za kufanya hapa, na nikiangalia ni zaidi ya mbili, na vile pastor amesema shughuli ni mingi kwa sababu teacher, you are very lucky because today I was not to be here, na imenibidi nipange nisafiri jioni kwa sababu yako, so ni neema na kibali kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mark chapter number 5. Mark chapter number 5. Nitaomba kanisa munisaidie kunielewa kwa haraka ndio twende kwa haraka, kwa sababu ninashukuru Mungu amenijalia neema. Nikiwa peke yangu mimi hujua, so nikiwa peke yangu I'll consume a lot of time, lakini tukiwa pamoja tutaenda kwa haraka, kwa sababu kuna kitu ambacho ninataka Mungu atusaidie tuelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua hizi amen ndo zinaanza kunipea mashaka, ndo zitafanya niwaambie niko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapter 5 verse number 21. And when Jesus was passed over again by ship into another side, much people gathered unto him, and he said nigh unto the sea. And behold, there cometh one of the rulers Of the synagogue. His name Jairus, and when he saw him, he felt at his feet and besought him greatly, saying, "My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed, and she shall live." Verse number 25. And a certain woman which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. Bettered, but rather grew worse. When she heard of Jesus, came in to press behind and touched his garment. For she said, "If I may touch but his cloth, I shall be whole." Ambia jirani yako, "I shall be whole." Genesis 41 tunasoma baadaye, lakini nataka nizingatie kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu haya nashukuru Mungu tumeletewa mtoto Jaden Amani kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ilivyo desturi, mara mingi wakati ambapo mzazi unajifungua mtoto unampeleka katika madhabahu ili kwamba aombewe. Bwana Yesu asifiwe. So maisha ya mtoto huanza wakati ambapo amewekwa katika mikono ya Mungu, wakati ambapo makuhani wametangaza mambo ya kiroho katika maisha yake, wakati ambapo imenenwa tofauti na jinsi ambavyo ilinenwa katikati ya madhabahu aliyozaliwa ndani, damu aliyotoka ndani. So makuhani wanakuja kuanza kutengeneza kwa kunena future ya mtoto anayeletwa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natoka mbali ndio unielewe, kwa sababu there are two concepts here that I want to speak of. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo mtoto ameletwa katika madhabahu akianza kukua, nimesikia mama ametabiri kwamba mtoto awe wakili, na nyanya ya mtoto amesema kando na uwakili ambao mama ya mtoto ama mama mlezi ametamani naye katika hiyo amuhusishe Mungu. Sehemu kubwa ya uwakili ichukuliwe na kumtumikia ama kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba ni misingi ya kiungu inayowekwa kwa mtoto Amani, na ndiyo misingi ambayo yawezekana wewe uliye hapa ulikosa kuwekewa, kwa sababu kuna wengine tulizaliwa tukapelekwa kwa wazee waliotuchanja, tukapelekwa kwa mashangazi waliotupaka majivu, wakanena mambo juu ya maisha yetu. Imekufanya leo ni Mungu tu amekuokoa katika neema ya kwamba amekukomboa katika mambo iliyofanywa kwako. Ninakumbuka kuna wakati tulipewa mafuta aina ya Arimis imechanganywa dawa ya kienyeji ya green, na wazazi wakawa wanaambiwa kwa kumpaka mtoto ya kwamba unapeana protection juu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatukujua si protection, lakini ilikuwa inatufanya kudumu katika miungu na madhabahu ya kikwetu. Lakini ashukuriwe Mungu tulipotambua, akatukomboa, akatutoa, akafanya separation ya yale madhabahu na vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. So mara mingi unapata watu walio kanisani mwa Bwana, wengine wameokoka, lakini kwa sababu ya vitu vilivyofanyika walikufa kiroho. Wako ndani ya kanisa leo, wengine ni waombezi wazuri sana, lakini kiroho walikufa. Wengine ni waimbaji wazuri sana, lakini katika roho hawayuko. Wengine ni wachungaji wazuri, but when they were young they died, kwa sababu shetani alijua kuna future ya mtu mahali ambayo inahitajika isienee. Ukisoma maandiko, Yesu anazaliwa, mfalme.
Yesu naye anasema watoto wote walio chini ya miaka 5 wapate kuangamizwa. Angalia Musa, inasemekana kuna watu ambao walisikia habari Musa amezaliwa. Wakati huo Farao naye akasema hakuna mtawala mwingine anayepaswa kutawala katikati ya nchi ya Misri. Kitu kitakachofanyika, akasema wote wauawe. Why? Kwa sababu walikuwa wamejua kuna destiny ya mtu iliyomulikwa itaokoa wengi, itasaidia wengi, itakomboa wengi. Wakatafuta vile ambavyo wanaweza wakaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa nyumbani mwa Mungu leo, tambua kuna destiny ambayo hata adui alijua juu ya maisha yako na ametafuta vile ambavyo anaweza akaiharibu. Imekuwa programu, we mwenyewe hauelewi, vitu haviendi sawa kwa sababu haujatafuta Mungu. Adui naye yuko mbioni. Biblia inasema kama simba agurumaye, huyo shetani anazunguka zunguka kutafuta atakaowapata, awararue, awaangamize. Hiyo ndio kazi ambayo adui anafanya, ndicho kitu ambacho anakitafuta. So ulipokuwa mchanga kulikuwepo na maisha ya uzee, ulipokuwa kijana kulikuwepo na maisha ya uzee, na uzee ulitegemea ujana wako. Ujana ulio nao unaandaliwa kwa sababu ya uzee. Nielewe vizuri, nimesema nimetoka mbali, kutoka kwa mtoto Aiden naenda mpaka kwa uzee. Bwana Yesu asifiwe. Zunguza jirani, mwambie kama utalala kuna concept ambayo una miss. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimesoma maandiko haya muda mrefu, lakini leo ndo nimepata ufunuo vizuri. Yesu ako katika huduma. Maandiko inasema wamevuka ng'ambo ya pili, ako katika huduma. Wakati ambapo anaendelea na huduma, analetewa habari na mtawala mmoja kwa jina Jairus. Anaambiwa mtoto wangu amelala, na ninaambiwa ako hali mahututi, hawezi akapona. Ninaomba tu kama utatamka neno ama kama utamwendea, itasaidia, atapona. Bwana Yesu asifiwe. Wako pale wanangoja, tuko na mwalimu, tuko na rabii, tumeona kuna mambo mengi ambayo ameyafanya, hata hii ni mswaki kwake. Lakini wakati ambapo bado wako pale, Biblia inasema wakati bado Yesu anaendelea, habari zinakuja, mtoto hayuko, amekatika, ameshakufa. Bado hizo habari zinaendelea, mtoto wa miaka 12 ameshakufa, hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Wanangoja Yesu aendee mtoto amponye, lakini Jairo ameletewa habari, ako kwa mkutano, amevunjika moyo, ameshafika mwisho, because she was the only daughter at the age of 12 years. But what I want you to see, 12 years ago, and there was another woman who had an issue of blood. Haujapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alizaliwa miaka 12 amekufa, lakini same same it is, yani sielewi hii scenario ilifanyika vipi. Mama naye anakuja wakati mtoto alizaliwa, alianza kukuwa na tatizo la kutoka damu. So mtoto anakufa miaka 12, mama naye ameteseka miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu. Now 12 years mama ameteseka, mama amehangaika, anakuja kwa mkutano.
Najua kuna mtoto wa miaka 12 ambaye tayari amekufa, lakini kabla ya kupona lazima huyo mama apone. Kabla ya kuendea huyo mtoto lazima mama apone. Niko hapa mama, nikuambie, hata kama ilichukua muda, wakati wa ujana vitu vilipotea, umefika katika uzee, kuna mzee anapona, kuna kijana anapona, kuna mzee anapona, kuna kijana anapona, kuna mzee anapona, kuna kijana anapona. Vyote anavishughulikia safari moja. Leo hii watu wanapona, haijalishi ni nini, haijalishi kilichotendeka, lakini inabadilika leo, kwa maana Yesu yuko katika nyumba. Yesu yuko katika nyumba. Yesu yuko katika nyumba. Wakaleta habari, Jairo amekuja, anajua ni Yesu. Mama amekuja, anajua ni Yesu. Si waganga wa kwenu, si wachawi wa kwenu, si wazee wa kwenu. Yesu peke yake ndiye anayeweza. Haleluya. 12 years. Unajua maono ya mtu ukufa wakati ambapo bado angali kijana. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya mtu hupotea wakati ambapo angali katika rika ya ujanani. Unapanga vitu, umenenewa mambo, lakini kampani ya ujanani imekutoa katika mipango ya uzee. Una malengo, una matamanio. Napo ndio mahali ambapo vijana wanakosananga na wachungaji kanisani. Unajaribu kusaidiwa, unaambiwa ujana wako mpe Kristo. Unaona ni kana kwamba unasumbuliwa, unanyimwa starehe, unanyimwa raha, lakini wanajaribu kukusaidia katika ule ujana, ukamtumainie Bwana, kwa maana yeye anaangalia uzee. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu aliye nyumbani mwa Mungu leo inaharibika katika maisha ya ujanani. Sijui huyu mama alikuwa na miaka mingapi, maandiko haijazungumzia, lakini imezungumzia miaka aliyoteseka kwamba ilikuwa ni miaka 12, ilikuwa ni miaka ya kupoteza kitu. Niko hapa leo nikuambie, hata kama ni miaka ambayo haitahesabika, lakini leo hii kwa neno la Bwana, leo hii kwa neno la Bwana, nasema leo hii kwa neno la Bwana, mama unapona, mama unapona, kijana unapona, mzee unapona, mtoto unapona, neema iko haitapungua.
Amina. Yeah.
Leo unapona, leo unafunguliwa, leo unawekwa huru, leo unawachiliwa katika hiyo madhabahu.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Neema bado ingalipo.
Amina.
Wamecheza na maisha ya ujana, lakini tunakuja hata katika uzee. Wameharibu maisha yetu ya uchanga, lakini leo hii kuna kitu Bwana anakifanya juu ya maisha ya mtu mahali hapa.
Amen.
Uliza jirani yako, ujana wako ulikuwaje? Nisaidie sauti kidogo.
Ujana wako ulikuwaje?
Uliza mwenzako, ujana wako ulikuwa vipi? Amesema? Ha?
Ulikuwa kujienjoy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko siku nimetaka kuoa, nikaambiwa kama hujui wewe bado ni kijana, kitu ambacho tunaweza kukuambia, baiskeli mtu hujifunza akiwa kwao, unajifunza baiskeli ya nyumbani. Walio watu wazima mnanielewa nasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniambia Hatuwezi kukusaidia. My own cousin alikuwa anakuja nyumbani, kuna mtu sijui anaitwa sijui ni Samba Mapangala, kila siku alikuwa anaweka wimbo hapa Kawangware, vunja mifupa kama bado meno ingali ipo. So aliogopa kuniambia, lakini alitaka kama fasihi ya wimbo iniambie. Siku moja alichoka akaniambia, my dear brother, mara mingi mimi hukuacha hapa, jirani ni mrembo, kuna jirani mwingine mrembo, huyo she's a form 2 material, she's a form 4 leaver. Hata wewe umemaliza shule, so kila mara na kuachianga pesa. Hawa watu pita nao kama unaweza, kwa sababu hapo ndio mahali unajipima. Wakati aliona haiwezekani, niliulizwa kama vile ambavyo vijana huulizwa wakienda nyumbani, je, ulianguka kutoka mtini ama uligongwa na ng'ombe? Kwa sababu alikosa kuelewa. Lakini ashukuriwe Mungu, I was maintaining my youth.
Amen. Yes.
Nilikuwa naangalia maisha ya ujana, na leo niko hapa. Kama kuna mtu amewahi sikia kwamba Pastor Mike ni tasa, inua mkono wewe useme, lakini leo hii Bwana amenibariki na ujao wangu, Bwana amenibariki kwa sababu nilimtumainia.
Amen. Yes.
Kijana, niko hapa nikuambie, ujana hausaidii. Tengeneza foundation ya ujana. Yesu anataka anzie hapo, anajua uzee wako, anajua mahali unaenda. Nimelileta hili neno kwa sababu ya nini? Kuna wamama, kuna wazee ambao hawakujua waliharibu, na kuna vijana walio mahali hapa wanacheza na hiyo neema. Tuko hapa tusaidiane wote. Kuko na uponyaji, kuko na uponyaji, kuko na uponyaji.
Amen. Amen.
Nasema kuna uponyaji, nasema kuna uponyaji.
Yes. Amina.
Kuna jamii ambazo leo hii haikuwahi sikika baraka, hata nyumba ya permanent haikuwahi sikika, kwa sababu kuna mambo ambayo ilitendeka juu ya maisha ya mtu. Kuna mambo ambayo yawezekana ilinenwa juu ya hiyo jamii. Naongea na mtu leo hii, hiyo ndani ya boma hilo, hata mahari pekee haikuwahi onekana. Watoto walizaa katika manyumba zao, hakuna mtu ambaye alitoka katika furaha. Ninaongea na maboma leo hii ambayo katikati yake watu walioenda kufanya kazi Nairobi walirudi katika majeneza. Ninaongea na jamii leo hii ambayo watu waliojaribu kuinuka walizama katika magonjwa. Ninaongea na mtu leo hii ambaye kila alipojaribu kuinuka akiwa Nairobi hii, alipopata pesa hazikuwahi kumsaidia. Huyo ndiye mtu ninayeongea na yeye. Na ninaongea na mtu leo hii ambaye amejaribu ndoa mara si moja mara si mbili, haikuwahi tendeka. Nimekuja kwa jina la Bwana ya kwamba uponyaji uko. Nimekuja kwa jina la Bwana ya kwamba leo uponyaji uko. Nimekuja kwa jina la Jehova ya kwamba uponyaji upo.
Yes.
Haijalishi umepitia nini, lakini leo hii tumebeba neema. Yesu yuko ndani ya nyumba.
Amen.
Tumebeba neema. Yesu yuko ndani ya nyumba. Lazima unapona, lazima unapona, lazima unapona, lazima unapona. Kwa miaka 12 ambayo umeteseka, hata kama ni zaidi ya 12, Yesu anajua, lakini leo imefika mwisho.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni microphone yangu ndio iko na shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. So mkutano mmoja Yesu akiwa ndani, lakini alikuwa anashughulikia watu wote. Ndugu dada, umebarikiwa leo, uko mahali hapa, haujakuja kwa sababu ya kupoteza, hapana. Ninakumbuka kuna wakati ambapo Petro wameenda kuvua samaki. Maandiko inasema usiku mzima wametafuta hawakupata, lakini kwa sababu ya neno la Bwana akawaambia wekeni tena. Hata kama mko na experience mmetafuta hamjapata, lakini wekeni tena. Walitegemea neno la Bwana, neno la imani, na ndilo neno ambalo natamani litoke ndani ya mtu mahali hapa. Umejaribu kila ambacho umejaribu, lakini haijawezekana. Umejaribu katika Haijawezekana, hata madaktari wamejaribu, haijawezekana. Lakini leo hii unasema, leo hii unasema, leo hii boma isiyo na chochote leo inabadilika. Watoto wataoa, vijana wataoa, mabinti wataoleka, harusi za kifahari, manyumba ya kifahari, ushuhuda wa majina, hata waliitwa Tasha. Hiyo boma itakuwa na walimu, hiyo boma itakuwa na mainjinia, hiyo boma itakuwa na watu ambao watafanya kazi katika ngazi mbalimbali katika serikali. Inatendeka leo, imezoelewa ni boma firstborn mpaka lastborn wananunuliwa pikipiki mashambani wafanye bodaboda, lakini leo kutoka kwa hiyo bodaboda vitu inabadilika, vitu inabadilika, nasema inabadilika kutoka kwa hiyo hali, inatendeka leo, inatendeka leo, nasema inatendeka, nasema inatendeka. Lazima unapona, lazima unapona, iwe ndiyo magonjwa. Daktari akasema haiwezekani, haiwezekani, hawezi pona. Na maandiko inasema huyu mama aliuza vitu vyote, lakini alipoenda kwa Yesu, alipoenda kwa Yesu, alipoenda kwa Yesu, halo, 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 Yesu pekee unapona leo. Kansa inawachilia, ukimwi inawachilia, high blood pressure, hiyo sukari, hiyo uvimbe, hiyo growth inakauka leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 41. Haina hata haja ya kusoma. Kuna kitu naanza kukiona. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kijana mmoja anaitwa Yusufu. Ndugu zake wakasema, he has nothing but just a dreamer. Anything that this man can do will never produce any result. Chochote ambacho alikuwa anakifanya walijua haiwezi ikaleta matokeo yoyote, maana kila mara alienda kuambia ndoto. Maandiko inasema walipanga vile ambavyo wanaweza kumuua, vile ambavyo wanaweza kumwangamiza, kwa sababu kuna wakati alileta ndoto ambayo hata ilitisha watu ya kwamba nimeona ndugu zangu watu wote wameninamia, wakaona kama huyu mtoto ambaye hata sisi tuko hapa wazaliwa wake wa kwanza akina Benjamin walikuweko, wakasema haitawezekana, haitawezekana tuinamie, haitawezekana ya kwamba we ni mkuu kwetu. Sijui naongea na nani leo. Yawezekana ndani ya ile boma ambalo umetoka ndani kwa sababu ya maono iliyo juu yako umekandamizwa leo. Sijui naongea na nani katikati ya kampuni hiyo ambayo unafanya, hiyo taasisi, kuna wazee walio hapo ambao wanajua ni kwao pekee inayotendeka, ama hiyo neema iko kwao, ya kwamba si ya mtu mwingine. Umekandamizwa pale. Sijui naongea na nani aliye katika huduma, ya kwamba katika hiyo huduma hata na udogo wako hakuna kinachoonekana. Leo nimekuja nikuambie, kuna mtu ambaye aliitwa Yusufu, alikaa katika hali kama yako, alikaa katika hali kama ulio ndani, lakini kwa sababu wakati hauko umefika, ilibidi apite mahali pale, ilibidi ateseke, ilibidi ahangaike, akawekwa gerezani, akafungwa miaka. Kwa sababu ya nini? Wakati hauko umefika. Lakini ashukuriwe Bwana, ashukuriwe Bwana, ashukuriwe Bwana. Ambia jirani wakati, mwambie wakati umefika sasa, umefika sasa.
Umefika sasa. Umefika sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Ametafsiria watu ndoto akiwa gerezani, akawaambia mkitoka msinisahau, mnikumbuke. Walitoka wakaenda, hawakuwahi mkumbuka. Kijana wa mtu akaendelea, ameletwa gerezani, amefungwa kwa makosa ya kujaribu kubaka binti mke. Unajua wakati mtu anaitwa mke wa mfalme, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wafalme wanakuanga na tabia moja. Wafalme wanakuwa wana bibi wengi. Kila mahali ambapo anaenda akimwona msichana mrembo kuliko yule ambaye amewacha kwa palace ama aliye naye kando, anatafutanga mawaziri, mabalozi wa huo mji, anawaambia kuna binti ambaye nimemuona, ninaomba kufikia jioni awe ameletwa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo Potifa anapata habari kwamba Yusufu alitaka kumbaka mke wake, she was not an ordinary woman, but what I tend to believe, she was a very beautiful woman. But that was not the case. It was just a matter of time. It was just another way of understanding spiritual dimension. That there is what you are supposed to undergo through for you to achieve what God has prepared for you. There is something that you have to go through so that you may see the glory of the Lord upon your life. Na ndio maana leo hii hata watu mmetukanwa, kubali hiyo matusi katika moyo wa upendo, lakini wakati unafika, kubali hiyo kejeli kwa moyo wa upendo. Wakati unafika, wakati unafika, mama, wakati unafika, ndugu, wakati unafika, mzee, wakati unafika, kubali hayo matusi, kubali hayo matusi. Usilie mama, usiomboleze mama, wanakufanyia dhihaka, but it is a process, it is a process, it is a process. And God's time is coming upon your life. And God's time is coming upon your life. His victory is on their side. And because I've heard people singing, the victory belongs unto Jesus. And for the faithful people, ushindi unakuja. Na Biblia inasema mfalme akaota ndoto, ameshindwa mtu wa kutafsiri. Hivi nani atakaye tafsiri? Nani atakayesaidia? Kisha mtu mmoja akasema, kuna mtu nakumbuka, kuna mtu nakumbuka nilipokuwa gerezani, mimi na wenzangu tuliota. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliota ndoto, wakawa na maono wakiwa katika ujana. Joel ndo anasema vizuri, 2 kuanzia 28, vijana watakuwa na maono, wazee wataota ndoto. So wengine waliokuwa ndani wazee walikuwa na ndoto, waliokuwa ndani vijana walikuwa na maono, lakini kuna mtu neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Kuna mtu neema ya Bwana ilikuwa juu yake, lakini amepita katika mapito, ameuzwa katika nchi ya utumwa, amefukuzwa kwao, lakini anasema ni Mungu pekee. Anaangalia maono aliyokuwa nayo, vision iliyonenwa kwa mtoto Amani. Wakati ambapo wazazi wanajua hiyo vision, hata mtoto apite katika njia gani, lazima itakuja kutimilika, lazima itakuja kutimilika. Watoto uliowaombea unatamka baraka kwao. Kila kitu ulichokisema, hata kama si kwa watoto, ulitamka kitu kwa ndoa, ukatamka kitu katika huduma, ukatamka kitu katika kila chochote ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakijua, hata kama haiendi sawa, lakini andiko linasema Mungu si mwanadamu anene uongo. Analifuatilia, analifuatilia, analifuatilia. Habari zikafika, mfalme akaambiwa kuna mtu mmoja, kijana mdogo Ambaye alitafsiri maono na ndoto tulipokuwa gerezani. Ninaamini huyo ndoto uliyoota ya kwamba mimea iliyokonda imekula mimea iliyonona, vile ambavyo umeota ng'ombe saba walionona wamekuliwa na ng'ombe wengine saba waliokonda, huyo mtu anaweza akatafsiri. Kumbe ilikuwa ni wakati tu ambayo ilihitajika itimilike kwa Yusufu, naye aenda akazungumzia mambo ya wakati katika nyumba ya mfalme. Niko hapa leo kwa sababu yako dada, niko hapa leo kwa sababu yako ndugu. Wakati ambao tumeuona katika maono, hata kwako leo hii tuko hapa tukuambie ni wakati pekee, ni wakati pekee, ni wakati pekee. Biblia inasema mfalme akasema, endeni mumlete huyo mwanaume. Biblia inasema akatafsiri maono. Alipomaliza kutafsiri, mfalme akasema, huyu mwanaume amenena habari zangu, kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua, ametegua kitendawili, tufanye nini? Swali la kwanza ambalo alisema, watu wote Israeli, sijui leo tupate wapi mtu kama huyu, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani mwake. Yusufu akatolewa gerezani, Yusufu akatoka gerezani. Maandiko inasema akavishwa pete, akavalishwa mavazi, akainuliwa kutoka gerezani, akawa katika ikulu, akawa katika ikulu. Leo hii kuna kitu kinatendeka. Wakati mtu unapoona uliyeshughulikia ujana, wewe kama Yusufu, nataka nikuambie leo, alitoka gerezani akawa prime minister. Wewe ni nini hicho ambacho unakitumainia? Urejesho umeanza, urejesho umeanza, urejesho umeanza. Inarejea leo. Kila chochote ambacho ulikuwa umekitumainia inatendeka leo, kwa maana Bwana amekusudia. Inatendeka, inasema inatendeka. Hiyo kazi inarejea, hiyo ndoa inarejea, hiyo furaha inarejea, hiyo amani inarejea, hizo pesa zinarejea, hiyo kibali inarejea, inarejea. Nasema inarejea, nasema inarejea. Waliokuona gerezani waambie ni leo tu nimetoka gerezani. Waliokuona gerezani waambie ni leo tu niko na ushuhuda. Yesu amefanya, Yesu amefanya, Yesu amefanya. Utakimbia uambie watu ametenda, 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 ametenda katika
Jina la Yesu Kristo.
Simama kwa miguu yako miwili.
Asante Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
12 years. Kuna mtu naongea naye hapo, umekata tamaa. Unaona hata hiyo ndoa ambayo uko ndani si ndoa. Lakini wacha nikwambie, it's a matter of time.
Yes.
It's a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Wengine Mungu amekusudia ukae katika hiyo shida, utapataje ushuhuda wa kushuhudia kesho?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utapataje neema ya kumwendea mtu kumwambia mimi nimepita katika hali hii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko nyumbani mwa Mungu umeokoka, nisikie vizuri. Kama hakuna siku umekabiliana na milima, umekabiliana na mabonde, vita havijakuja pande yako, chunguza wokovu ulio nao. Haujasimama, haujasimama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, duniani mna mambo, lakini wanangu, jipeni moyo, Wanangu, jipeni moyo. Ni kwa kujipa moyo katika vita Mungu anakushindia. Ni kwa kujipa moyo katika dhiki Mungu anakushindia. Akuangi ameenda mbali, anakuanga ako pale. Mtu anaweza sema ni kama Mungu ameniwacha. Mungu hajakuacha. Anajua kuna wakati anangojea, lazima nitakufikia, lazima nitakufikia, lazima nitakufikia. Nimekuja leo hii mahali hapa, nataka nitangazie mtu, hata kama ilikuwa wakati ambapo ulizaliwa, miaka imeenda 12 vitu vikaharibika, lakini leo hii maandiko inasema akatoka huyu mama amepona, akaenda nyumbani kwa Jairo. Alipofika mahali pale, wakapata mtoto ni kweli ameenda, lakini kwa sababu Yesu ni mbeba uzima, Yesu ni mbeba uzima. Alipofika mahali pale, Biblia inasema akaambia wazazi wa mtoto, chochote mtakachokiona mahali hapa msimwambie mtu. Wapendwa, kumbe kuna ushuhuda, haitajiki tuambie watu. Kuna mambo Mungu hufanya, haitajiki tuambie watu. Akawaambia mama ya watu huyo, wazazi wa yule mtoto, binti huyu hajakufa, amelala tu. Wanalia nje, wanaomboleza. Ukienda kule kwetu Western, wakati ripoti imefika fulani alikuwa mgonjwa, watu hupiga mayowe, watu wako busy wanalia, lakini pale ndani kuna kitu ambacho kinatendeka. Watu kwa nje walikuwa wanalia, lakini Yesu ako ndani. Nje watu wanaweza wakakuombolezea, lakini katika roho ndani kuna kitu Mungu anafanya. Katika roho ndani kuna kitu Mungu anafanya. Akawaambia amelala tu, amelala tu, amelala tu, vitu vimelala, vitu vimelala. Yesu leo amenitia ujasiri nitangaze kwako kwamba vimelala tu, lakini sasa hivi vinafufuka tena. Sasa hivi vinapokea uhai tena. Sasa hivi vinapokea uhai tena. Inua sauti mahali ulipo, anza kuambia Bwana, ninapokea uhai, ninapokea uhai, ninapokea uhai. Anza kumwambia Bwana, ninapokea uhai leo hii, leo hii ninapokea uhai. Kuna vitu vimekufa, kuna vitu vimeangamia, lakini Bwana leo hii, leo hii natangaza uhai, natangaza uhai, urejesho huko kwa sababu yako, neema iko kwa sababu yako, neema iko kwa sababu yako. Walijua utakufa, lakini leo hii ninakanusha hicho kifo, nanena uzima, nanena uzima, natangaza uzima katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, asante Bwana Jesus. Asante. Kuna maono, kuna malengo tuliyokuwa nayo, lakini Bwana ilionekana kwamba imekufa, lakini leo inafufuka, inafufuka leo, inafufuka leo, inafufuka leo. Mwezi wa 5 tarehe ya leo 3, kuna kitu kipya ambacho unakifanya, kuna kitu kipya unakitenda. Asante Bwana. Asante Yesu. Angalia hiyo jamii, angalia hiyo kazi, angalia hiyo ndoa, hiyo huduma, hao watoto. Kuna kitu ambacho unaweza ukamwambia Mungu. Inua tu sauti, mwambie leo, leo hii, japo imefika mwezi wa 5, lakini siku ya 3 naingia na neema moja pekee ambayo imenenwa katika madhabahu haya, ya kwamba inatendeka tena, ya kwamba inabadilika tena, ya kwamba uhai unakuja tena, ya kwamba pumzi tunapokea tena. Hicho kifo kinakuachilia, chochote ulichoafya, chochote kilichomwaga damu, leo hii inakuachilia. Kumwaga damu, wapendwa, ni kukosa maisha, ni kupoteza maisha, kwa maana damu ikitoka mwilini, kinachotarajiwa.
Bwana amesema anaponya mama, anaponya mtoto, anaponya mzee, anaponya kijana, wote anawashughulikia kwa maana yuko ndani ya nyumba, wote anawashughulikia kwa maana wako mahali hapa. Ruhusu tu Bwana ya kwamba atakushughulikie hata katika hiyo ajali uliyoiona ililengwa ikapate kukuangamiza, ya kwamba historia ibadilike, lakini alikunusuru wewe kwa sababu ya nini? Ana mpango juu ya maisha yako, ana mpango juu ya maisha yako. Ulifukuzwa katika hiyo ndoa, ulifukuzwa katika hiyo jamii, wakasema wewe huwezi kukaa. Mashemeji na mama mkwe wakaongea visivyo, lakini leo niko hapa nikuambie, wakati umefika, wakati umefika. Bwana anatenda tena, Bwana anatenda tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Bwana. Kuna mtu nyumbani mwa Mungu, nataka uchukue hatua ya imani, ruka tu hapa mbele mbio. Wewe ambaye unaona miaka 12 kuna kitu ambacho ulipoteza, wewe ambaye unaona hata ulikuwa unaona kama ni kifo kimefika juu yako, ruka tu hapa mbele. Leo hii kuna kitu Bwana anafanya, neema iko juu ya madhabahu. Kimbia mbio, ruka hapa mbele. Haiwezekani unapata pesa, kuna kitu ambayo inafanya. Haiwezekani unakaa katika ndoa, mguu mmoja uko ndani, mwingine uko nje. Haiwezekani unakaa katika nyumba mwenyewe ni kama umechanganyikiwa.